Heshima yako mama.
Asante.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Mama, wewe ni mzazi wa yupi kati ya wale wawili?
Mimi ni mzazi wa Fadhili Ramadhani.
Okay. Ambaye sana sana anakaa juu au anakaa chini?
Yule anayekaa juu.
Eh bwana.
Anayekaa juu.
Kiuzazi uzazi unaumia sana vile lakini.
Nimeumia sana.
Okay. Tuelezee furaha yako baada ya kuona vijana wako wamepata ushindi.
Furaha yangu yani haina kifani na yani haiwezi kuelezeka. Sijui nieleze vipi jinsi nilivyofurahi kwa kweli. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliwafikisha mpaka hapa walipo, amewatunza walikokwenda mpaka wamerudi na wamefanikiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana na azidi kuwalinda popote pale wanapokuwa na kazi yao.
Sasa. Kwa safari yao mara ya kwanza wanakuambia kama mzazi wanaenda kwenye kushiriki nje ya nchi na mashindano ya michezo ya sarakasi.
Ndio.
Zungumzia kwa hiyo historia ukiwa kama mzazi kwa kipindi kile mpaka wamefanikiwa kuwa washindi, katikati wamekosa ushindi mara kadhaa mpaka leo hii.
Kwa mara ya kwanza walienda Australia. Walienda Australia, walienda Slovakia, walienda yani Ufaransa, Ujerumani, mpaka sasa hivi walikuwa wanakotoka leo walikuwa Australia. Australia.
Sawa, lakini kitu kingine mama, tunajua kwamba mwanao anapofanya vitu kama vile muda mwingine inakuwa ni hatari sana. Wakati anaanza, kwa upande wako ulikuwa labda unamkataza au ulikuwa unafurahia kile ambacho alikuwa anakifanya?
Oh, naam. Nilikuwa na kwa upande mwingine nilikuwa nafurahia, kwa upande mwingine pia nilikuwa nasema ni hatari, lakini sasa Waswahili wanasema kwamba mtu kile kilichokaa katika moyo wake, yani ukimkataza. Nakumbuka babake ameshatangulia mbele ya haki 2007, lakini kipindi hicho kabla hajafariki aliwahi kumwambia, anasema mimi naona bwana mwanangu bora ungecheza mpira, lakini hii kazi mimi naona ya hatari sana. Wewe usicheze hiyo sarakasi. Na kipindi kile sarakasi ilikuwa inaonekana kama ni mchezo wa kawaida na hauna kivutio sana kama mpira. Sasa yeye akamwambia, mi baba, naona katika moyo wangu au katika akili yangu imenikaa hii sarakasi kuliko mpira. Naona nikicheza mpira kama vile nakosea au na yani siwezi. Kwa hiyo kama wewe baba, kama baba ukiona hii kazi mi hainifai, basi mi naona bora niachane nayo, nipite mitaani kama kuvuta bangi nikabe watu basi. Lakini mi naona hii kazi ndo kazi yangu iliyokaa katika moyo wangu na fani yangu.
Sawa, kwa kile ambacho amekifanya, una ushauri gani kwa vijana ambao labda wana vipaji lakini wanaogopa kuvitumia?
Ushauri wangu nasema kwamba kama kuna vijana wana kipaji cha aina yoyote kile anachofurahia yeye mwenyewe katika moyo wake, basi mzazi azidi kumpa sapoti yule mtoto ili aendelee vizuri na akaze buti, mwisho wa siku naye atafanya mazuri kama alivyofanya hao.
Sawa, kwa mara ya kwanza wakati umepata taarifa kwamba mtoto wako ni miongoni mwa vijana ambao wameshinda Marekani kule, kuna kitu gani ambacho ulikiwaza kichwani?
Ndio. Nilikuwaza kwanza vile kipindi kile tulichokuwa tunasema hii kazi labda ni nini, haifai, haina maendeleo, haina mafanikio. Lakini mpaka sasa hivi ndo nimeamini kwamba kazi yoyote ni kazi, ukiifanya kwa moyo wa dhati basi ipo siku utapata mafanikio.
Sasa mama, labda kidogo tujaribu kuitafuta familia kiundani kidogo.
Ndio.
Wanao wamefanikiwa labda kuoa au wana maisha ya ndoa?
Mwanangu bado hajaoa kiukweli, ila ana mchumba.
Bado hajaoa. Okay. Ushindi hii mamilioni kadhaa haya yamepatikana sasa hivi, inawezekana labda wakwe ndo wakawa wingi, wengine mamkwe zikawa nyingi. Waambie kidogo vijana wako mapema kabla fedha watu hawajaanza ku DM sana.
Maamkwe wapo wengi, maana tangia ushindi upatikane watu waanze kusikia au kuona katika mitandao, wanasema kwani huyu kaoa au ameoa au bado, wanajumlisha wote, maana huyu Ibrahimu na huyu Fadhili. Hawa mabwana washaoa ama hawajaoa? Na kama hawajaoa, si tunataka twende mpaka nyumbani kwao kwa mama zao wazazi tukaone kama hawajaoa basi watu oe, sisi tuko tayari. Hilo wamezungumza mitandaoni.
Na wewe kama mzazi,
Na mimi kama mzazi nasema haiwezekani mtu ajitokeze atoke huko aje aseme mimi nataka nende nikaolewe niende kwa mamake mzazi. Tunataka mtu ambaye tumemchagua, tumeona huyu anafaa, huyu vipi, ndio hivyo tumuoe. Lakini sio atoke alikotoka aje aseme mimi nataka nioe. Fadhili anataka nioe ama Ibrahimu anataka nioe. Hatujui alikotokea wala mandhari yake hatuyajui. Hilo halipo.
kuanzia hatua hii mama, washauri kwenda hatua ambayo inafuata,
Hatua hii
hatua hii ya ushindi kuendelea, washauri kitu ambacho kwa manufaa maisha ya baadaye na vijana pia.
ndio.
Mimi ninachoshauri wasikate tamaa, wasibweteke tena na ushindi huu, wakaona kwamba hapa sasa tumefika, tumepata, kwa hiyo sasa walegeze nguvu. Hapana, mimi naomba wakaze buti, yani waende mbele zaidi ya haya mafanikio.
Kabisa. Unaenda kama mzazi ambaye kwa Afrika, East Africa haijawahi kutoa mshindi wa American Got Talent.
Sawa, lakini
Ndio.
Uzazi wako mama ndo umeleta huu ushindi, labda ni kitu ambacho ni ndoto lakini ukweli umepatikana, ukweli umetokea. Mama, kuna kitu hutuweki sawa hapa, kuna furaha kama hutuoneshi.
Furaha nayo, furaha naiona na ninayo furaha, ndo maana mwanzo nikasema kwamba haielezeki. Hata nishinde nilale hapa naeleza nimefurahi hivi, nimefurahi hivi, nimependa hivi, hautanielewa. Lakini mimi ndo na Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi kwamba mimi nimefurahi kiasi gani kwa ushindi huu. Nimefurahi sana.
sawa, labda mama, kwa kumalizia, wengine wanataka kufahamu labda hawa jamaa muungano wao upoje?
Ndio.
Ni kwamba ni watoto wa baba mmoja au imekuwaje? Yaani muunganiko wao mpaka wakakutana wakaanza kufanya kazi kwa pamoja.
Hawa sio watoto wa baba mmoja.
Historia yao ikoje?
Hawa historia yao tofauti kabisa. Ni tofauti. Ni watu tu wamekutana mazoezini. Kwa hiyo wakaungana wakasema tufanye kitu kimoja chenye kueleweka hapa. Mjomba, sawa. Ndo wakaungana wakaanza mazoezi, wakafanya, wakafanya, mwisho wa siku mpaka leo wame fight.
Ulikuwa rafiki wa utotoni ama walikutana?
Walikutana hivi kati kama miaka 7 8 hivi.
Okay, matunda yanapatikana.
Lakini sio utotoni. Naam.
Basi mama, sisi tukuache, hongera kwa ulichokifanikiwa ukipata, tukuache endelee kusherehekea bwana.
Amina, amina, nashukuru sana, asanteni sana. Pia neno langu la mwisho, naishukuru serikali, namshukuru Mama Samia kwa kutoa sapoti kama hii leo hii watoto wetu wameenjoy na wanaenjoy. Namuombea sana mama, Mwenyezi Mungu azidi kumlinda, ampe afya njema na serikali yote kwa ujumla. Mimi natoa shukrani zangu.
Bwana Fadhili kidogo tuongee na mama kidogo hapa.
Asanteni.
Ngoja ngoja anakuja.
Kidogo naye atuambie neno kuhusiana na mama yake pia anazungumza. Kidogo na mama tupo naye hapa. Kidogo Fadhili mbele ya mama yetu.
Naam, mama. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullah.
Mama anatoa.
Kaifa?
Twaibu.
Alhamdulillah. Naam.
Mama anasema wajomba walikuwa wanakataa sana hizi shughuli.
Naam, we kusema kweli ya ulikuwa nakataa, lakini unajua kuamini, kikubwa ni kuamini kwamba hii inawezekana. Wengine wanajua hii ni hatari, haiwezekani, kitu cha hatari, lakini kuna njia nyingi za usalama ambazo unaweza ukajifunza na ukaweza ukafanya vizuri. Yeah.
Wakati unaanza ile style ya kwa wewe ndo unakaa juu.
Juu, yes.
Mzazi wako alikwambia kitu gani akiwa kama mama, mwanangu, mwanangu?
Kusema kweli, kwanza kabisa ni dangerous. Very dangerous. What we are doing, kitu tunachokifanya ni hatari sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maombi ya wazazi. Na pia na ujumbe kwa vijana na kwa watu wote, kwa rika lote kwa ujumla, waheshimuni wazazi wenu na wasikilizeni wazazi wenu. Baraka, mafanikio yako kwenye nyayo za wazazi wako. Kwa hiyo ukimheshimu mama na baba, basi baraka zinakuja. Na mama akakuombea na baba akakuombea, basi unafanikiwa. Mimi na mama yangu, mimi namheshimu na nampenda sana mama yangu. Kwa bahati mbaya baba yangu ametangulia, lakini mama yupo. Mama ndio kila kitu. Nampenda mama yangu na siku nyingi huwa ananiombea kila siku niweze kufika mbali zaidi. Nafikiri sasa wote ni mashahidi, tumeona.
Sahihi kabisa.
Yeah, kusema kweli nashukuru sana.
Basi.
Asante mama. Ushindi huu sio wa kwangu mimi peke yangu, na mama pia.
Na leo ni siku ya wanawake duniani. Hebu mpe neno.
Na leo ni siku ya wanawake.
Mwambie neno hapa furahi mbele yao.
Yeah. Mama nakupenda sana.
Asante, nashukuru.
My love to you never end. Upendo wangu kwako hauishi daima milele.
Amin. Amin. Amina.
Hapa duniani mpaka ahera.
Hata mimi pia mpaka kesho akhera.
Nakupenda na nitakupenda.
Amina insha Allah.
Amina. Amina.
Amin.
Asante.
Bwana, shukrani sana.
Amin.
Asante sana.